Haleluya. Haleluya. Sifa na utukufu ni za Bwana, na utukufu wake ni nguvu, na vyote ni vya kwake. Hayupo mwingine aliye kama yeye, mwenye uwezo na utukufu katika yote. Okay, nipo mtaani na kama kawaida ni kwenda kuzunguka kuweza kuambia watu yaliyo mapenzi ya Mungu, na naomba Mungu anitumie vile ipasavyo katika kuwasilisha neno lake vile ipasavyo. Haleluya. Sifa na utukufu ni za kwake Yesu Kristo. Haleluya. Fika mahali kuna makelele kweli kweli. Itabidi nipambane na sauti za watu ambazo zina sijapanga kukutana na haya makelele, lakini what should I do? Nenda nikapate kuwasilisha neno la Mungu kwa watu, neno la madhumuni wafanye maamuzi yaliyo ya msingi. Na nami nakusihi hata wewe pia ndugu yangu unayesikia sauti hii, usipate hofu ya kuweza kuambia watu katika kweli ya Mungu. Wewe waelekeze, yule atakayesikia na asikie, yule asiyesikia na acha asisikie, sababu huwezi jua ni nani ama ni yupi ambaye unaweza kumpata. Katika kusema kwako kuna mtu mmoja ambaye atabarikiwa na kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Ingia hapo bibi ndio tuondoke.
Tupo kaka. Okay. Niko mazingira sahihi na mida hii ndio kwenda kuambia watu kuhusiana na kweli ya neno la Mungu. Haleluya, sifa na utukufu ni kwako. Haleluya. Heri kabisa. Nashukuru. Amen. Yule Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu anatuita wapendwa. Yule Yesu Kristo aliyekubali kudharauliwa kwa ajili yetu anatuita wapendwa. Yule Yesu Kristo aliyekubali kudharauliwa ni ana madhumuni mimi na wewe tukapate nafasi ya kuingia mbinguni, anatuita katika upendo wake. Hata wewe leo ndugu yangu, anasema na wewe huyu Yesu Kristo akikwambia njoo kwangu, kwa maana mizigo yako ambayo unahangaika nayo leo, yule Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili huo mzigo akapate kuubeba na kukusaidia. Yule Mungu ambaye ameruhusu ukapate kuamka katika kitanda chako anakwambia njia pekee ya wewe kumuona yeye kuingia mbinguni imewekwa katika Yesu Kristo. Wow. Hallelujah, God is good. God is good. Nipo kwenye kipengele ambao watu ni wachache, lakini pasipo kujali ni lazima tuambie watu ukweli. Yesu Kristo anasema ya kwamba ipo siku atakuja angani kuwafuata waliokuwa wa kwake. Unayesikia sauti hii, ndugu yangu, unayesikia sauti hii, huu ni upendo wa Mwenyezi Mungu anakuletea kwako, akikwambia kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee. Wakati huu ni wakati wa rehema. Wakati huu ni wakati ambao kiuhalisia yule Mungu aliye mbinguni anaturehemu katika yale yote ambayo hatustahili kupokea. Mwenyezi Mungu anatustahilisha nasi tunayapokea. Ni ajabu jinsi gani huyu Mwenyezi Mungu ambaye anatupa pumzi tunavyomsahau. Tunaamua kufuatisha mienendo yetu wenyewe, tunaamua kutumia akili zetu wenyewe, tunaamua kuacha yale ya Mungu, tunaamua kufuatisha kwetu sisi tulio wanadamu. Tunakiri kwa vinywa vyetu, tunasema kwa midomo yetu tunampenda huyu Mungu, tunasema kwa midomo yetu ya kwamba sote tunamwamini Mungu, lakini ni ajabu namna tunavyomchukulia huyu Mungu mwenyewe. Kitu kidogo tunakimbiliana wanadamu, kitu kidogo ni waganga, kitu kidogo ni kubezana, kusemana, alafu hapo hapo tunasema kwamba tunamjua huyu Mungu. Ni Mungu wa namna gani tunayemtumikia? Mungu ambaye anapenda watu ambao wanakwenda kinyume naye.
Si Mungu ambaye ataweza kukufikisha mbinguni. Leo hii wakati unasikia sauti hii, ukayotambua ya kwamba Mungu anakupa fursa ya kurekebisha mwenendo wako, kwa maana baada ya mauti hakutokuwa na nafasi nyingine tena. Leo hii Mwenyezi Mungu anasema nasi kupitia Yesu Kristo ya kwamba ndiye aliyekufa kwa ajili yetu, ndiye aliye njia pekee ya mimi na wewe kwenda mbinguni. Barikiwe baba. Ndugu yangu, ninakwambia matatizo yako na changamoto zako, majibu yako ameyabeba Yesu Kristo, si mwingine wala si yoyote ambaye ataweza kukusaidia, ni Yesu Kristo pekee. Kwako wewe unayesikia sauti hii, huu ni upendo wa Mwenyezi Mungu anaouleta kwako. Huu ni upendo wa Mwenyezi Mungu anaouleta kwako, akikwambia kwamba suluhisho la changamoto zako, suluhisho la shida zako zimewekwa katika Yesu Kristo. Na ni ajabu jinsi gani tunavyochukulia huyu Yesu Kristo kuwa kama ni mtume ama ni nabii wa kawaida. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, huyu Yesu Kristo alikubali kudharauliwa kwa ajili yako usiangamie. Na mara kwa mara anatuma watumishi wake, tunazunguka kukwambia utengeneze kabla haujachelewa, kwa maana ipo nafasi ya kila mmoja ambayo Mungu anaiweka chini ya jua. Ile nafasi uliyokuwa nayo leo sio nafasi utakayokuwa nayo kesho. Ndugu yangu, muda haurudi nyuma, muda siku zote unakwenda mbele. Na kama vile ulivyokuwa mtoto, leo hii una ndevu, leo hii umekuwa mtu mzima, ndivyo ilivyo maisha. Neno la Mungu linasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuondoka hapa duniani. Cheza leo, mbeza neno la Mungu leo. Leo hii wewe fanya unavyotaka kufanya, lakini nakwambia ukweli, katika yale yote utakayoweza kuyafanya hapa duniani, usipompokea huyu Yesu Kristo, ninakwambia utakumbuka watumishi wote waliotumwa kwako, iwe mimi mahala hapa, iwe kwenye maredio, iwe popote pale. Huu ni upendo mpendwa ambao Mungu anakuonyesha. Utengeneze kabla haujachelewa, kwa maana kuna wakati utafika neno la Mungu hutolisikia. Kuna wakati utafika neno la Mungu hutolisikia. Itafika wakati mpendwa, Mungu atakapochukua pumzi yako, umekaa kwenye jeneza, umefungashwa kwenye sanda, siku ile nakwambia utakumbuka watumishi wa Mungu wote waliokuja kwako wakakuhubiria kwa kila njia, wakakuhubiria kwa redio, wakakuhubiria kwa matv, utawakumbuka wote. Lakini leo bado una nafasi. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikubali kudharauliwa kwa ajili yako, ili mradi muda na saa utakapofika, maana Qur'ani inasema ipo siku Isa atakuja, na vile vile Biblia inasema ipo siku Yesu atakuja, na neno la Mungu linasema siku ile atakapokuja wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa kuchukuliwa na mwingine ataachwa. Usio miongoni mwa wale watakaoachwa mpendwa. Huu ni upendo Mungu anakuonyesha, kukwambia urekebishe mwenendo wako. Ninachokiomba ni Mungu akubariki. Ninachokiomba ni Mungu akutetee. Ninachokiomba ni Mungu akupe nafasi ya kumjua na kumfahamu. Mungu akupiganie na akusaidie. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amen. Haleluya. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya mashida zako kutatuliwa. Leo hii ndugu yangu, utaweza kuwakimbilia wanadamu. Pole mama. Leo hii ndugu yangu, unaweza ukawakimbilia wanadamu kutafuta msaada, lakini kuna wakati utafika utaweza kupokea msaada kutoka kwa mwanadamu yeyote. Mungu akubariki baba. Yesu Kristo ndiye aliyebeba majibu yako yote mpendwa. Yesu Kristo ndiye aliyebeba majibu yako uliokuwa nayo siku ya leo.
Yesu Kristo amebeba majibu yako yote unayohangaikia nayo leo. Ni jinsi gani huyu Yesu Kristo aliyekubali kudharaulika kwa ajili yako, ni jinsi gani huyu Yesu Kristo aliyekubali kudharauliwa kwa ajili yako anakupa fursa leo kuvuta hii pumzi, urekebishe, utengeneze kabla hujachelewa. Kuna wakati unakuja mpendwa, watumishi wa Mungu hutawasikia wakikwambia uokoke. Muda huo utakapofika, ndugu yangu, ugonjwa utakapokukamata, wakati huo nakwambia, siku hiyo utatamani sana ufanye maamuzi yaliyo ya msingi, lakini hutoweza. Leo hii Mungu anakwambia njia yako, suluhisho la shida yako ipo katika Yesu Kristo. Ni wangapi uliosikia wameponywa kwa hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia matatizo yao yametatuliwa kwa huyu Yesu Kristo? Hata wewe leo ndugu yangu, ukiamua na ukaona vyema kuliitia hili jina la Yesu Kristo, ninakwambia mpendwa, halitokuangusha. Na mimi nasimama nikijua ya kwamba ninachokwambia, ninakwambia kitu ambacho nimekishuhudia. Aliponitoa mimi huyu Yesu, ninajua kwamba anaweza akakusaidia hata wewe pia. Yesu Kristo ndiye suluhisho lako la matatizo yako na shida zako. Leo hii Yesu anakwambia njoo kwangu na matatizo yako uliyokuwa nayo na shida zako ulizokuwa nazo na makosa yako yote, anakwambia kwamba yatafutwa yote. Jinsi gani Mungu alivyotupenda. Jinsi gani, amen. Jinsi gani huyu Mungu alivyotupenda, amekubali kumtoa yeye aliyempenda kuliko wengine wote, yule Yesu Kristo mwana wake wa pekee, akakubali afe kwa ajili yetu. Ndugu yangu, yupo mtu aliyepigwa kwa ajili yako, yupo mtu aliyedharauliwa kwa ajili yako, ili mradi siku ile kwenye sanda utakapofungashwa, siku ile kwenye jeneza utakapowekwa, mbinguni ukapate kuingia. Usidharau ujumbe huu, mpokee Yesu Kristo ambaye ndiye suluhisho lako. Yesu Kristo ndiye njia yako ya wewe kupokea ulichokuwa unahitaji. Lakini zaidi ya yote mpendwa,
Ofa, ofa, karibu jipatie urembo Kristo kwa
zaidi ya yote ndugu yangu, hapa duniani tutaondoka na itakuwa ni sehemu mbili za kuchagua, aidha tuingie mbinguni ama kuna mahali ambapo Mungu hakutengeneza kwa ajili yetu, Jehanamu tuingie. Mungu ameonyesha upendo wake katika Yesu Kristo. Amekubali apigwe kwa ajili yetu, yule aliyempenda zaidi ya wengineo wote. Leo hii unapumua, akikupatia nafasi ufanye toba. Leo hii unavuta pumzi, wewe mkazi wa Tanzania, ili mradi ukapate kufikiria toba. Siku ile itakapofika mpendwa, ninatamani sana ukapate kuingia pale panapoitwa mbinguni. Amen.